Tumeiba sehemu. Utengule oye! Mamlaka ya mji mdogo safi! Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanakata ya Utengule Usongwe tunakukaribisha sana kata ya Utengule Usongwe mahali ulipo. Lakini nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimpongeze mbunge wetu wa Mbeya Vijijini Oran Manase Njeza, lakini kipekee nipongeze baraza zima la halmashauri ya Mbeya kwa kutuletea msaada mkubwa huu. Tuseme ni msaada kwa sababu yawezekana mradi huu ungeenda kata nyingine, lakini ninawashukuru sana ndugu zangu kwa ajili ya kutuunga mkono, mkaona kuna umuhimu wa kipekee kutuletea kituo cha afya Utengule, kwa maana kwamba ni kituo cha afya cha kimkakati. Tunaposema kituo cha afya cha kimkakati, hatutaweka kingo kwamba mtu wa Mshewe asije kutibiwa, mtu wa Iwindi asije kutibiwa, mtu wa Bonde la Songwe atakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmetuondolea adha ya Ifisi ambayo kina mama walikuwa wanapata shida kubwa sana. Lakini kipekee niwashukuru sana pia madiwani kwa maana ya kwamba kuna pesa nyingine imeingia ambayo kazi itaongezea spidi. Naamini kabisa kufika mwisho wa mwezi wa 5 mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo ni kuahidi mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wangu mzee wangu Kisemba, tutasimamia hii pesa, tutasimamia huu mradi, tutahakikisha tunakwenda na malengo yale ambayo mliyapanga kwamba tuokoe wanambalizi, wana Utengule Usongwe kwa ujumla. Basi kwa kusema hivyo, naomba tu niseme tu kwamba asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana Utengule Usongwe, karibu mji mdogo wa Mbalizi. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nachukua fursa hii kwa niaba ya kata ya Nsalala na mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Kwanza kabisa natoa shukrani za dhati kwa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupendelea kutuletea huu mradi wa kituo cha afya. Tunampongeza sana na kumshukuru sana. Tunaomba salamu hizo utufikishie kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante kwa kupata nafasi ya kuongea machache. Nami kwa niaba ya wanawake wa tarafa ya Utengule Usongwe na wanawake wa Nsalala na Utengule Usongwe, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kutupatia fedha nyingi za kuendesha huu mradi wa zahanati yetu wa kituo cha afya Kumlazi. Wanaopata changamoto kubwa ya uzazi ni sisi wanawake. Kwa jambo hili tunasema hivi, Wasafwa mwasalipa sana. Kwa niaba ya wanawake tunashukuru sana serikali yetu, na sisi tutaendelea kujitoa na kujitoa na kujituma, kutumia nguvu kazi kuhakikisha mradi huu unatekelezwa vizuri kwa wakati na kwa ufanisi uliotukuka. Asante.
Katika mradi wetu huu wa ujenzi wa kituo cha afya cha mamlaka ya mji ambao ulianza kujengwa baada ya changamoto kubwa ya wananchi wanaoipata katika hospitali za watu binafsi, na hivyo kama wananchi tukajikusanya tukaungana na viongozi wetu wote kuhakikisha tunaanza na michango yetu ya shilingi 15,000 15,000 kuanzisha ujenzi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa kituo hichi cha afya ulianza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo huu mradi ulianza kwa msingi wa jengo la wagonjwa wa nje au jengo la mapokezi OPD. Mradi huu unategemea kuhudumia wakazi 61,158 ikiwa ni wakazi wa kata mbili za Nsalala na Utengule Songwe. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya, wananchi katika mradi huu wamechangia shilingi milioni 18,441,500 zikiwa ni fedha keshi kutoka kwa michango ya wananchi. Lakini pia tuna wadau ambao wametuchangia wakiwemo wenyeviti wetu wa mamlaka ya mji mdogo mdogo, kila mmoja alichanga shilingi 10,000. Mheshimiwa diwani wetu wa viti maalum Aida Haule alituchangia shilingi 100,000. Lakini pia Wenzetu wa bajaji walituchangia mifuko 35, bila kuwasahau ndugu zetu wa bonde la mto Mbalizi ambao wametuchangia mchanga pia. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, jitihada za halmashauri katika kupambana na changamoto kubwa inayokabili mji mdogo wa Mbalizi ya afya, hasa kukosekana kwa kituo cha afya katika mji huu, mwaka wa fedha 2023 tumepanga kuleta shilingi milioni 500 katika kujenga kituo hichi cha afya, na mpaka tarehe hii ya leo tumepokea shilingi milioni 360 ambazo ndio zimeendelea za ujenzi huu wa kituo cha afya. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mpaka sasa majengo mawili yameshajengwa ambayo yanaendelea kukamilika, jengo la wagonjwa wa nje pamoja na maabara. Majengo haya yamefikia 65%. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, majengo haya mawili yanatarajia kukamilika kwa 100% ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6. Baada ya kuwa tumetumia shilingi milioni 124 mpaka sasa kati ya fedha hizi, ambapo mpaka sasa tunasaliwa shilingi milioni 235 na laki 8. Fedha hizi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na kukamilisha majengo haya, hivi sasa tumeshapata fundi wa kujenga jengo la mama na mtoto na tayari ameshaanza utaratibu wa kuanza kujenga jengo hili ambalo litaanza hivi karibuni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, katika ujenzi wa kituo hichi cha afya tunategemea kitasaidia sana kutoa huduma za afya katika mji wetu wa Mbalizi na kutoa changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikitukabili. Hata hivyo, changamoto chache ambazo zimejitokeza katika utekelezaji wa mradi huu, hasa kipindi cha mvua, Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, eneo hili lilikumbwa na changamoto kubwa wakati wa mvua, hivyo kusababisha mradi kuchelewa. Mwisho, tunatoa tutoe pongezi zetu za dhati kwa baraza letu la halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambalo kwa kujibana na kuhakikisha miradi inatekelezwa wametupa fedha hizi, na tunaamini kwa kasi ambayo fedha tunazipata mradi huu, kwa kasi ambavyo fedha zinavyoingia na kutiririka katika mamlaka yetu ya mji mdogo, tunaamini mradi huu ifikapo tarehe 30 tutakuwa tumepokea milioni 500 na tutaendeleza ujenzi huu kwa kasi kubwa na kwa viwango vikubwa kabisa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba sasa nikukabidhi taarifa yetu kwa kifupi ambayo imesomwa nami Daudi Mbembela ambaye ni mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Asante sana.
Tembea kukagua miradi, kujionea hatua miradi yetu iliyofikiwa kuendana na muda ambao umepangwa, lakini pia kujionea thamani ya fedha ambayo imeingizwa kwenye mradi huu na tuweze kuiona kwa maana ya matokeo yake. Kwa hiyo ziara hii ni muhimu kwetu kama wananchi, lakini pia sisi kama viongozi wenu ni eneo muhimu sana kuona mnafaidikaje na lengo zima la ilani ya Chama cha Mapinduzi la kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini la pili niwapongeze Halmashauri ya Mbeya DC chini ya wewe kama mtendaji na mwenyekiti wako wa halmashauri kwa kazi nzuri mnayofanya na ushirikiano mzuri mlionao na wa madiwani wako pamoja na watendaji wote wa halmashauri. Kwa ziara hii nimejionea mwenyewe, ukiwa kwa nje hiyo hospitali tutaiona ndogo, lakini kituo hichi cha afya ni kikubwa na naamini kitatatua kwa kiwango kikubwa changamoto wanayokutana nayo wananchi wa kata hii ili kupata huduma karibu na maeneo wanayoishi. Kweli uongo? Utengule oye! Jambo la pili, nimegawanya muda wangu kwa sehemu mbili. Ya kwanza nimewasalimu na nimewapongeza halmashauri kwa kazi nzuri, lakini pia hata wananchi walioshiriki kuchangia kwa sababu wanajua faida watakayoipata hapa. La pili, kwa sababu sijawahi kufika hapa, pia nijitambulishe kama mkuu wenu wa wilaya. Mimi ndio mkuu wenu wa wilaya, naitwa Beno Malisa, na pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Wengi tunafahamu ilipo. Karibuni sana, tushirikiane, tujenge Mbeya yetu, tujenge Utengule yetu.